Poa.
Tulisubiri si mwezi, tulisubiri wiki, tukasubiri siku, hatimaye tunahesabu masaa. Yanga dhidi ya Ahly ugenini pale Alexandria, mnatoka.
Naam. Jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini katika ajenda au malengo ambayo tumejiwekea Dar es Salaam Young Africans ni kuhakikisha tunauonyesha ule ukubwa wetu ambao umepeleka grupu la Dar es Salaam Young Africans, Al Ahly, JS Kabylie pamoja na FAR Rabat kuonekana duniani ndio grupu kubwa, grupu gumu kuliko magrupu yote Duniani.
Duniani.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kutokana na hilo, sisi Dar es Salaam Young Africans malengo yetu leo ni matokeo tu mawili, lakini haswa tunataka moja. Kama tukilikosa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tupate ili la pili. Katika yale matokeo matatu, moja tulitaki. Tokeo la kupoteza sisi kwetu alipo katika malengo yetu leo, tokeo la kupoteza katika malengo, iwe jua iwe mvua, ngamia afe mzigo ufike, watu watavuja damu, watavuja jasho, lakini lengo kuu kubwa mama ambayo tumeliwekea ni kwamba Al Ahly leo anakufa vizuri tu.
Leo iwe jua mchana,
Tukishindwa kumuua basi tutakuja kumuua katika uwanja wa Amani, lakini pale kwake tutatoa suluhu. Swala la kufungwa kwa Yanga mechi ya leo hilo hakuna, kwa sababu hakuna, yani hilo swala kwetu halipo.
Ahly yuko nyumbani,
Yani swala la Yanga kufungwa katika uwanja wa Al Ahly uko kwao, sisi hilo swala halipo. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kweli. Kwa nini tunasema hivyo? Kwanza tunakwenda kuonyesha ule ukubwa wa Afrika ambao tupo nao. Pili, tunakwenda kuonyesha thamani tuliyokuwa nayo ya bilioni 100. Tatu, tunakwenda kuwaonyesha Al Ahly kwamba sisi ni bora kuliko wao. Na hili grupu ukiliangalia kwa umakini, grupu hili limeonyesha thamani kubwa na ukubwa wa hili grupu kuliko magrupu mengine yote kwa sababu ya ujio wa Yanga pale ndani. Yaani Yanga ndo ameenda kutengeneza ukubwa wa hili grupu.
Kila mmoja anawaza huyu Yanga nani?
Sio kila mmoja, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo wanajiuliza katika vichwa vyao kwamba hii Dar es Salaam Young Africans ni klabu gani, inatokea nchi gani? Lakini baadaye
Inamilikiwa na nani?
Engineer Hersi Said baada ya kupewa ujumbe wa kamati kuu ngazi ya vilabu duniani wakajua kwamba kumbe Tanzania kuna timu inaitwa Dar es Salaam Young Africans, timu wa vijana wa Afrika. Leo wanakwenda kupambana dhidi ya mafarao kutoka dhidi ya Al Ahly kutoka Misri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa malengo yetu tuliojiwekea sisi Dar es Salaam Young Africans ni kwamba leo matokeo yote ni mawili, iwe jua iwe mvua, tuhakikishe mechi ya leo tunashinda. Umeelewa vizuri? La, tunaenda kushinda kwa takwimu kwa sababu ukiwaangalia Al Ahly wana pointi 4 tofauti ni magoli. Yanga ana pointi 4 tofauti ni magoli. Lakini wale kamkumbe kamkumbe kwenye magrupu mengine kwao wanashikamkia. Kama ilivyokuwa jina lao, maana yake jina lao yule mnyama nyuma na nini? Anamkia. Wataendelea kushika mkia na kesho inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanakwenda kutoa. Ndivyo hivyo. Ndivyo hivyo. Ndivyo hivyo ndugu yangu. Ndio ukweli. Ndio nani?
Mwamba Lusaka.
Nani huyo? Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama
Katika mchezaji ambao na katika viongozi ambao wamefeli duniani, yani kwenye usajili waliokwenda kuufanya ni kwenda kuiruhusu mioyo yao na kuruhusu ubongo wao kwenda kumchukua Clatous Chota Chama aende akachezee Simba Sports Club.
wamefeli.
Yani maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema wataranasu sukara wa mahum bisukara, utawaona watu wamelewa hali ya kuwa hawajakunywa kilevi chochote. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba hivi Simba Sports Club ni wa kuwaaminisha mashabiki kwamba Clatous Chota Chama ana ubora ule. Simba Sports Club ni kuwaaminisha mashabiki na wanachama kwamba atatuvusha katika hatua tumeshindwa. Subiri nikwambie, Simba Sports Club ni wa kuwaaminisha mashabiki na wanachama kwamba Chama atakuja kutuvusha hapa, wakati huko nyuma alishindwa kufika katika hatua ya nusu fainali. Maana yake ni kwamba vichwa vya viongozi wa Simba wamefeli. Yaani ukisikia wale failures katika